Alikuwa biko najiuliza, Mungu, kwa nini taifa yako ipite mwa hii mateso?
Bonse baleipusha umulandu washa abantu bonse kupita mu macushi.
Wakati ko najiuliza, eko naomba Mungu.
Itola ipusha ena alepepa.
Biblia inasema Mungu akakuya akamunyangula kulushungi.
Icipingo calanda Lesa aisa amwimya kunsalu.
Haleluya.
Amen.
Bamama, kama banakunyangula kunywele, mtu anaweza nyangulika?
Bamayo nga bakwimya mu mishishi bakwikata kuti waima
Eh? Utalalamika, italuma.
ulele ulepunta file karipa.
Lakini Ezekiel, Biblia nasema Mungu akamunyangula.
Nomba Ezekiel icipingo cala Lesa amwimya.
Kuko batu benye bataonaka miracle,
Kuli abantu abataka mona ifisungusho
maisha yabo yote ni ya kimwili tu.
ubumi bwabo bonse ku mubili.
Unaangalia hata anaposikia neno, ni mtu wa busingizi mukanisa, mtu wa kutoka toka nje, mtu mwenye asituki neno.
Wamona nangu amfa kyebo muntu watulo muchilongano wakufuma panse umuntu tale tina uri wafina kumupashi bawiso bakumupashi banoko bakumupashi lelo wabo bakumubiri
Uko mzito mkiroho. Baba yako ni wa kiroho, mama yako ni wa kiroho, me wewe unakuwa wa kimwili, au comprendre vitu ya kiroho.
taule umfa vintu vya kumupashi eko tatumwana ikipapusho ubushiku bakubalilapo Ezekiel
Ndio maana hautaona miracle mu maisha yako. Kitu ya kwanza, Ezekiel alikuwa na sensibilité spirituelle.
ali nokumfwako kumupashi bamusenda nankwe asendwa
Banamubeba naye anabebeka. Salimia mwenzako mwambie bebeka.
sendwa
Kwa hii mkutano ya 3 jours bebeka.
sendwa kabuya mulavo imbi bebeka bebeka umupashi nga wakusenda bebe sendwa
Uende mu dimension ingine. Sendwa. Umwambie sendwa. Roho akikubeba, bebeka. Umwachie roho akubebe.
muleke kusende uwa vipapusho mupashi mumubiri tawamana vipapusho lelo kumupashi ulamona vipapusho fuma kumubiri fuma muntambi
Mwenye miracle ni Roho Mtakatifu. Mumwili hautaona miracle ya Mungu, lakini muroho utaona miracle ya Mungu. Toka mumwili, toka mwasili ya kwenu. Hauwezi beba asili ya kwenu ilete mkanisa.
tetulete ntambi muchilonganino nga waingila pano intambi twaisha kunse
Tukiingia hapa, asili ya kwetu tunaiacha nje. Hapa kuko asili ya kiroho.
pano pali ntambi ya kumupashi
Kuko maono ile Mungu alipatia Apôtre Gad.
kuri kimono ile sapela bakapo utuikiringanye ukukongana na vyala Samuel fya kumupashi pale tulekala nomba mu vipapusho nga waisa nefya kwenu mukilonganino ni na zero ule mfume fya wakingila lelo nga waingila wairinganya no mupashi wa mushilo waba wanguka ukuboka kwa Lesa nga kwaisa wailekelesha ati ndi pano tata nsende mu nshiku shitatu inje kulevo imbi
Tujikonforme, tufanane vile Mungu alisema na yeye. Ni vya kiroho. Pale tutaishi miracle ya Mungu. Me ukikuya na vya kwenu mukanisa, uko na zero. Utatoka kisi uliingia. Lakini ukiingia unajikonforme na Roho Mtakatifu, unakuwa mwepesi. Mkono ya Mungu ikishuka, unajiachilia mkiroho. Unaambia Baba, niko hapa, unibebe mwa hii 3 jours, niende mu dimension ingine. Bana munyangula Ezekiel, bana munyangula.
bamwimya Ezekiel bamwimya Lesa amufumya kwisa abakumpetola kusoko
Mungu aende amubebe wapi? Ole ampeleka hata musoko, amuoneshe makenkeleri, amuoneshe alimentation.
amusonta amakenkeleri amusonta ama alimentation ole mtola na kupo amona kwa isabi lelo bamusenda bamutwala mulemfwe
Ole ambebe hata kupo, aone samaki. Me bana mubeba mubonde la mifupa mikavu.
ne mifupa ya uma
Mungu anaweza permettre problème kwa maisha yako,
Lesa kutasuminisha amafya mubumi bobe nayo mafya
na ile problème inaweza kuwa tremplin ya kukufikisha kwenye Mungu anataka.
kuti yaba pakunina aya kukutwala ko Lesa lekabila
Mungu anaweza provoke shida, anaweza provoke batu bakuache.
Lesa kuti aleta obwafya aleta abantu bakuleka wikyula ni Lesa wale wapekanya pakuti ibe nshila ya vipapusho
Usihangaike, ni Mungu anaruhusu ili iwe mwanzo ya miracle kwa maisha yako. Anamubeba Ezekiel mubonde tena la mifupa.
amusenda Ezekiel amutola mumulemfwe mumifupa
Mimi ningekuwa Ezekiel ningesema Mungu, njo akili yako yote ile.
nebo ngana Ezekiel na lele watu wabo Lesa emano yobe usaya
Na zano taniambia bata mu alimentation, nichagule mo mayonnaise, nichagule kopo ya maziwa, unanipeleka mu mifupa mikavu, nitakula hii mifupa?
apa kwa tuntu na kwa alimentation nabo nsale mwa mayonnaise nsende mwa mashiba wantu ala mumulemfwe wa mafupa kushanderi ya mifupa afo ilo kuipusha icipingo chalanda Lesa alamushungulusha alemusonte mifupa peino bamwimika umfo bwipusha bwa Lesa we muntu we mwana wa muntu
Alipasha kujiuliza. Biblia inasema Mungu akaanza kumzungurusha, na iko namuonesha mifupa, kisha anamsimamisha. Sikia question ya Mungu. Mwanadamu, fils de l'homme, akumuita hata prophète,
taki mkutate kasesema
anasema fils de l'homme, we mutu.
we mwana wa muntu we muntu
Pourquoi muite we mutu?
kisha mukutira tu we muntu.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu mara nyingi alikuwa anajiita mwana wa watu, alikuwa anajiita fils de l'homme.
Nangu Yesu iringi aleikuta tu mwana wa bantu. Aleikuta mwana wa bantu.
Mungu ni Mungu wa ordre.
Lesa ni Lesa wa butantiko.
Wakati aliumba septième jour, Mungu alipumzika, akabeba pouvoir ya bumungu akapatia mwanadamu, akasema mimi namaliza yangu, ni wewe mtu uendeleshe kuumba.
Isa albumbile ubushiku bwa 7 Lesa alitusha. Asenda maka ya bulesa apelo muntu. Ati lapwisha yanzi lomba webo we muntu twalililo kubumba.
Bila utasema na ndio vile vitatokea.
Ifyo lelanda efile kitika.
Pale kwenye uko Mungu, pale kwenye uko kuko vyenye Mungu hawezi fanya, ni wewe ndio utabifanya.
Apoli uli muli Lesa. Apoli kuli fyo Lesa tapange. Webo ni webo ule panga.
Siku moja nilihubiri Rwanda, tulikuwa 4500 personnes.
Ubushiku bumo naleshimikila ku Rwanda abantu 4500 nabo bati
Nikabambia hivi, Yesu akuponeshaka mtu,
Yesu taundepe omuntu
balitaka kunipiga majiwe.
balefa kundasa mabwe.
Yesu akuponeshaka mtu
Yesu taundepe omuntu nafyo nini nokuya kumulu.
mpaka vile aliendaka mbinguni. Wakasema mbona bale bote aliponeshaka?
Atunomba bala bonse bose baundepwe.
Biblia inasema kila mwenye alikuwa anapona anasema imani yako imekuponesha.
Ikipingo kyalanda ati untu wose ule undapwa alemwe bati kisumino kyobe kyakundapa.
Donc miracle ya Mungu iko disponible, ni weye ujiconnecte ku miracle ya Mungu na njo itaachililiwa.
Ego ati ifisungusho ifyakwelesa kofiri ni webo ni wilunde kufipapusho fyakwelesa elo fipangike nangu ino nshita ifipapusho eko fili ngolefwa kundapwa eko fili kisumino kyobe kisumichanye kuri Yesu Kristo na ifipapusho filekitika.
Kwa hiyo hata saa hii miracle ya Mungu iko disponible. Ukitaka kupona, miracle iko, ni imani yako ijiunge kwa Yesu Kristo na miracle itafanyika. Anasema imani yako imekuponesha.
Abo ati kisumino kyobe kyakundapa.
Wewe mwanamke kutoka damu, ifanyike sawa na imani yako.
We mwana kashulo sobulopa ipangike kukonkana na kisumino kyobe.
Unaamini nini mwa hii 3 jours?
Nishi wasumina mwishi kushitatu.
Unaamini nini mwa hii 3 jours?
Wasumina nshi muri shishi kushitatu.
Unaamini nini mwa hii 3 jours?
Wasumina nshi ifile obe na
Inabidi kuwa déterminé. Unalala hata chini, unasema Mungu, hii 3 jours haitanipita bure mpaka nione mkono wako.
walala nangu panshi ati shishi kushitatu tatapita bule kana mona kuboko kobe ndefo yakukumona waisa pano waipekanya bwino ata mashimikilo tayapita fye ndina kisumino nangwa molo yali nayapetama yose yaleololoka efile mafilenda abatamona balemona kukongana na kisumino kyobe.
Nataka nikuone. Na unakuya hapa unajipanga sawa sawa, unasema hii mahubiri haitanipita bure, nina imani. Hata miguu ilikuwa ya kukunjika, miguu itaota, kilema atatembea, mwenye aonaki ataona, sawa sawa na imani yako. Unajua tusiko tunamtayataya Mungu bure.
Wilalumbula fye Lesa bule.
Mungu abamtayaki tu ovyo ovyo.
Lesa tabamulumbula lumbula.
Kwenye Mungu anatajwa lazima miracle ianze.
Lesa ko bamulumbula nishikifwile fipapusho.
Maisha yote ya Ukristo ni maisha ya miujiza.
Ubumi bwose bwa Kristo bumi bwa fipapusho.
Yesu mwenye kuzaliwa kwake alizaliwa na 23 chromosome, kusema mimi ni wa miujiza.
Yesu kufyalwa kwakwe alifyalwa na 23 chromosome ete yena wafipapwa
Kote kwenye Yesu anatajwa ni fasi ya miujiza.
uko Yesu bamulumbula nikende ya fipapusho nangwa mashina yakwe Isa Jean Baptiste atuma bakasesema atuma babomfi bakwe
Hata identite yake, wakati Jean Baptiste anatuma baprofeti, anatuma banafunzi, mwende mumuulize kama ni yeye.
kamwipusheni nga elewo abakasambira baisa babatu bamukalamba
Banafunzi banakuya banamuuliza, wevye banatutuma tukuulize kama njole Masia.
batwipusha ati ni webo Masia umfana mashina yakwe ati kamwebeni abafu balepo efilema filenda impofu shilemona ati ubufumu bwanzi bwaisa ensha batenda ubufumu bwanzi
Sikia identite yake. Anasema mwende mumwambie bafu banafufuka, bilema banatembea, bipofu banaona. Donc ufalme wangu unakuja kutembeza benye batembeaki. Ufalme wangu unakuya kufungula macho benye baonake.
bwaisa kakula batamona ubufumu bwanzi ubushiku bumona ati umupashi wa kwa Lesa uli pali ine pakuti mbile ukukakulwa kubakakwa amaka ya kwa Lesa iminyololo ine yalaputuka nango pandelanda kuli abantu baleka kulwa kuli abaleka kulwa kakulwa mwishina la kwa Yesu.
Ufalme wangu siku moja anapakwa, anasema roho ya Bwana iko juu yangu ili nitangaze kufunguliwa kwa wale wanaofungwa. Donc presence ya Yesu fasi, minyororo yenyewe inaanza katika. Hata hapa niko nasema kuna watu wako nafunguliwa, kuna watu wako nafunguliwa. Funguliwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Kama kuna minyororo ikatike,
Amen. Amen.
minyororo ikatike kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini Nani anaamini miujiza hapa?
Nani wasuminishe fipapwa?
Nani anaamini? Nani anaamini miujiza?
Nani wasumine fisungusho?
Nani anaamini miujiza?
Nani wasumine fisungusho?
Nani anaamini miujiza?
Nani wasumine fisungusho?
Ifanyike sawa na imani yako.
Fipangike kwangana na kisumino.
Ifanyike sawa na imani yako.
Amen.
Ifanyike sawa na imani yako.
Amen.
Mwana wa watu anataka kusema hivi, mimi niko mbinguni.
Umwana wa bantu afo kulanda nebo ndiko kilo chalo nali mipela mwebo
Hii dunia nilimipatia hayo mwe. Kuko vyenye mimi Mungu siwezi ingilia.
kulipita bwana wala tinyingilemo
Biko mu dimension yenu.
fili mu tempulo shenu
Kuna maisha ingine ni wewe peke unakuwa unairuhusu.
kuri bumi bumbi ni we mwene uipele nsambu kuri fyo winga kana tetifikiti kya bumi bobe kipingo kyalandati Mose
Kuko vyenye unaweza katala na habitafanyikaka kwa maisha yako. Biblia nasema hivi, Musa akakatala kuitwa mwana wa binti Farao.
alikana ukuitwa mwana wa mukashana kwa Farao
Maisha yenye wewe unaikatala haitajiimpose kwako.
ubumi bobo wakana tabwaye mpozo bwine Lesa alitubumba
Mungu alituumba tuko créature de choix.
twalibumbwa kukusalwa bamalaika fye
Bamalaika tu bakimwambia AB atenda tu kusema AB.
nga bamwe ba abe ale alanda fye abe
Ukimuuliza bingine ya juu anakuambia paka nikaulize.
nga wamwipusha fimbi ati shishibe kanonya ipusha
Donc bobeko commandé na Mungu.
bena bali komandera Lesa lelo muntu
Lakini mwanadamu alipewa ruhusa ya uchaguzi.
alipelwa nsambu ishakusala
Anasema naweka njia mbili mbele yako, njia ya lufu na njia ya uzima.
abati nabika nsila shibili nshila ya mfwa ne nshila ya bumi we mwine sala
Chakula we peke. Kama utachagula bumaskini ni we peke.
nga wasala obupina ni we mwine nga wasala obunonshi ni we mwine
Ukichagula richesse ni we peke. Bila utachagula mwaitu wa juu ndio bila vitakuya juu yako.
ifyo Lesa muli shishiku efile kitika
Ndio maana Mungu anamuuliza Ezekiel, mwana wa Adamu, mwana wa mtu, na wewe uko na pouvoir, niliwekaka bumungu ndani yako, bila unapenda na ndio bila vitafanyika.
ejo Lesa mwipusha Ezekiel we mwana wa Adamu we mwana wa muntu nobori na maka aribika mulesa muri iwe ifyo lekabila efile kitika
Jinsi unapendaka kuishi
fila uifo yo kwikala bupyani bobe file kitika
ni heritage yako, itajimaterialize. Usikufe bila kuishi bila Mungu anataka juu yako.
wifua ukutekala mufyo Lesa lekabila
Unajua kuko watendaka mbinguni kuhuzunika mbinguni.
kuli abaka ya kumulu mkuyalanguluka
Mtu alisema hivi, hakuna richesse mwa hii dunia.
mutu mwalandati takuri ubusambashi muno mukyalo ubunoshi bwakine buli kutu buli
Richesse ya bya kweli iko kuma cimetière. Kuko batu balikufa na richesse yabo.
kuri abantu abafwile na ubusambashi bwabo ifyo Lesa bapekanishishe tabafikelemo afona fyena ubushiku Yesu akabwela
Bile Mungu alibapangiaka abakubiishi, banakufa nabyo. Siku Yesu atarudiaka, ataanza kutupandisha na kuambia hivi, angalia dolari ulipashaka sabia, makanisa ulipashaka fungula, ona magari ulipashaka tembeza.
akalatunilika twe bati mona dolari waringila kupenda mona filongane waringila kusufu mona myotoka waringila kwendamo
Mwingine atasema Yesu unirudishe, atakwambia saa imeshapita.
Yesu mbweshe awati sala ipita ifyuri paisando profite wayalesa mukine
Hivi ungaliki hapa kudunia, profite, tafuta Mungu kubya kweli ili uishi benye Mungu alitayarishaka juu yako.
pakuti wikale mufyo Lesa apekanishe wewe ni mtu wakupenda mamilioni
Wewe ni mtu akusabia mamilioni, unapasha kuwa mdimension ya yulu sana mkiroho.
kifwile ube mulevo ya pamulu lelo satana akuchiringanya
Meshetani na kudistraire na tumatabia tudogo tudogo twa buchafu, tumabusharati, tumapombe, tumabisirani, tuna bloke benediction yako.
tumibere tuvitu vitumotumo utuwabukende utubwalwa tukufulwa twaimike palo lyobe
Kama unaachana na tule tote, Mungu atajimanifeste kwa maisha yako na mbingu itafunguka juu yako, utaishi baraka yako.
ngawelekana nototonse Lesa aleisonte mubimi bobe nomulu uleisuka mulandu obe ulekala mwipalo lyobe
Unasa nilikiaka la kwanza nikutaka nyumba ya manyasi ya mayani.
wamona nsala ishile mkuwa kubalilapo nalisanga ng'anda ya fyani
Apôtre alikuwa mkinyumba kimoya hivi.
bapotre bali mukyanda kimwefi
Edidi yako ananiambia sasa toka mshambre yangu, mimi nalala mshambre yangu, ananiambia toka mshambre yangu.
edidi alenye bati fuma mu kyumba kyande antamfya mu kyumba kyakwe lelo pano naisa namona levo imbi kilongano chalunda ibiro yakingia ing'anda yakingia
Anakia nifukuza mshambre. Me hapa mimi nakuya naona dimension ingine. Kanisa imeongezeka, bureau changer, nyumba yake changer, na yeye peke ana changer, na mama ana changer.
nanko yakingia na bamayo bakingia
Après hapa Mungu afanye tena bingine.
panuma ya hapa Lesa pange paka fimbi
Bila venye Mungu alipangaka juu ya ministere yako bifanyike kwa jina la Yesu wa Nazareti.
ifyo Lesa apekanishe vipangike mushina la kwa Yesu wifwa ukutekela mwipalo lyobe nanguwana mu Bible alikana kufwa imfwa yaisa atishafwe kana menso yandi imumone Masia
Usikufe bila kuishi baraka yako. Mama Anna mu Biblia anakatala kufa, lufu lunakuya, anasema sitakufa mpaka macho yangu imuone Masia. Peu Ya mauti inakuya na mubamba, anaanza kata roho, anasema sitakufa, inafaa mbele nikufe nimuone Masia.
Imola yafwa yaisa. Alfa kuputula mutima. Ati nshafwe. Intanshi yakufwa. Mumone Masia.
Usikufe bila kutembeza gari yako, usikufe bila kujenga nyumba yako, usikufe bila kuokoa hata 100 personnes, usikufe na jamaa yako bangaliki bapagani.
Amen. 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 Amen.
Hapana, katala kufa.
Amen.
Sema sitakufa, sema sitakufa mpaka ndoto yako ivale mwili, bila unalotaka vivale mwili.
Sitakufa. Sitakufa. Amen. Amen.
Na siku alimuona Masia, banamuleta Yesu mwekalo, akampokea, anasema Bwana, ruhusu sasa mtumishi wako walale, maana macho yangu imemuona Bwana.
Mwabushikwa mwene Masia. Bamuleta Yesu mutempele. Amupokelela. Anati mfumu. Pele nsambu mubomfe byalale. Amenso yandi. Yamumona mfumu.
Usiitike kufa na uyaishi baraka yako.
Wisumina okufwa. Taulaikala mwipalo.
Katala hata malali na kubamba, katala ile malali.
Kana. Nango malwele yakwikata. Kana yo malwele.
Hata banakutabiria utakufa, katala.
Nango bakusesemela tulefwa. Kana.
Mimi confinement nilikuwa Bujumbura,
Kuconfinement ari mu Bujumbura.
naenda kwa operation, balisha nipatia poison 29 fois,
Na ya ku operation. Bampela poison mikuvenefu.
inaozesha vyote vya mtumbo.
Fiance fya bola mumala.
Daktari ananipima, ananiingiza kitio mtumbo, anasema estomac iko na cancer, kuna bakia un mois utakufa,
Doctor ampima. Aingisha tuyo mumala. Alati estomac na kansa. Kwashala mwishumo. Ulefwa.
inafaa tukuopere estomac.
Kifule tukule pule.
Na operation ya estomac 99% banakufaka,
Na operation ya estomac. Abantu nona nefu balafwa.
ni kiloko njo banaponaka.
Banono sana bapusuka.
Na ukipona banakutia kiestomac ya plastiki.
Ngawa bakubika cha plastic.
Bakanambia batanitobola hapa nianze kukunywa bui mkiserenge hapa hivi.
Atinde rino musunga muserenge hapa hivi.
Mimi narudia Bukavu.
Nabola kubukavu.
Douleur kipita, maneno ya daktari nakuya, utakufa après un mois.
Ubukaringa bwakila. Ifi amashiwi yako doctor yaisa. Ulefwa pano maya mwishumo.
Mimi naanza kufa mshamba.
Natembo kufa mukyumba.
Kisha nakumbuka Bwana, mimi siaenda Kasenga kuhubiri, siaenda Afrique du Sud kuhubiri, siaenda Dar es Salaam kuhubiri.
Na mukuna ibusha. Shila yako sanga kuyashimikila. Shila yako Afrique du Sud. Shila yako Dar es Salaam.
Bila ulisemaka juu yangu haviyatimilika, nikufie nini?
Ivyo wala ndira tafira kishikirika. Kishira la fuila.
Nalamuka, sitakufa, nitaishi, sitakufa.
Naima shafwe. Ndaibako. Shafwe.
Karibu un mois naanza kulaka.
Mupepe na mwishumo. Na tampo kulaya.
Mimi namuona Yesu ananitokelea, anasema mimi ni ufufuko na uzima, nilivyo hai mimi na wewe uko hai, hautakufa.
Namona Yesu asamfumina. Ati nebo kushukuka no bumi. Fina nebo nyumumi. Na wewe uri mumi. Tawafwe.
Un mois ilipita, 2 mois, 3 mois, 4 mois, mpaka leo sikuwa nakula pilipili.
Umweshi waripita. Imyenshi ibiri, imyenshi itatu, imyenshi ine. Kufika na lelo. Shalari mpiripiri.
Jana nilikula pilipili, juzi nilikula sombe, citron mimi naanza kuikula.
Na lele nkura mpiripiri. Masoshi na lili yakatapa. Na nzimu kuria.
Yesu alikuya, yeye iko na mapièces de rechange.
Yesu arisa. Anari na mapiesi ya kukingia.
Kipofu anakuya, anatema mate, anabeba potopoto, anasema niko na mapièces de rechange.
Impofu ya Isa. Atakamate. Abule potopoto. Atinera mapiesi ya kukingia.
Ah, nini nakutesa?
Nishira kuchusha.
Mungu iko na mapièces de rechange, atachange, anatosha kia zamani, anatia kia sasa.
Lesa ari na mapiesi. Alakingia. Afume kyakale. Abike kipya.
Akanipa estomac ya sasa.
Alepele estoma ipya.
Nilikuwa nafanya nikihubiri tu ine,
Nalepanga nashimikile nkoloko imo.
kwa nahangaika sana juu yangu. Kila siku kuniita baba, biko je?
Ena ale chula sana mulandu wanzi. Isa tata filishani.
Kuya kwa upumzike huko.
Iso tushangale.
Acha kuhubiri.
Leka kushimikila.
Hapa hata nihubiri mwezi.
Apana ngula panga mweshi.
Basha niumbie estomac ya sasa.
Bari pele estoma ipya.
Nikitokea kwa ile hospitali, daktari atakimbia.
Ngana yakuli lya lupitalo. Daktari alebutuka.
Atasema huyu ni mufu, alikufaka après un mois.
Alelo to mufu. Bari alifwa premeshi.
Akiniuliza ulikunywa dawa gani?
Muti jiwanu ine.
Tamwambia nilikunywa comprimé ya rouge.
Ate comprime ya rouge.
Banaandika the blood of Jesus.
Ate mulapa wa Yesu.
Banaandika damu ya Yesu.
Umulapa wa kwa Yesu.
Ni dawa inatunza malali yote.
Muti unda pa malole yonse.
Itasirikile mwa hii mkutano.
Ilenda mukulongana.
Kuna comprimé ya rouge.
Hey.
Banaandika damu ya Yesu.
Umulopa wa kwa Yesu.
Ukikunywa inatunza magonjwa yote.
Ngawanwa. Yaunda pa malwele yonse.
Sema sitakufa.
Sitakufa.
Estomac ipone kwa jina la Yesu.
Amen.
Hemorrhoide pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Rhumatisme pona kwa jina la Yesu. Kama uko na kyste kipasuke kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Amen.
Nataka kumaliza.
Nalapwisha.
Mungu anampose question.
Lesa amwipusha.
Hii mifupa mikavu
Bushe aya mafupa ya uma kuti yaba no mweo?
inaweza kuishi? Biblia inasema mifupa ilikuwa ya mingi sana,
Ikipingo nyanati mifupa yali na isula kabiri ya uma sana, yalele pauka le pauka.
tena mikavu sana, inaanza kupasuka pasuka. Anamuuliza, hii mifupa inaweza kuishi?
Amwipusha ati imifupa kuti yaba no mweo?
Ile question ilikuwa piège.
Yali pusho yali kakose.
Mungu alitaka aone unyenyekevu wa Ezekiel.
Lesa alifwayo kumona kwa kuikefya kwa
Ukitaka kuishi miracle ya Mungu,
ngolofo kuikala mu miracle ya kwa Lesa, ube muntu wa ikila wa ikefya, mulishile Lesa lulumi lwakwe.
kuwa mtu wa kushuka, umwachie Mungu utukufu yake. Hata Mungu anakuutilize namna gani, ye peke abebe glory yake mwenyewe.
Nangu Lesa akubomfya shani, ena asenda lulumi lwakwe.
We kuwa mtu wa kushuka.
Webe muntu wa kuikisha.
Sikia majibu ya Ezekiel.
Umfwa amasuko ya kwa Ezekiel.
Anasema Mungu, we peke unajua.
Abati Lesa webo niwaba wishibe.
Akamrudishia pouvoir yake.
Amurudi amubwesesha amaka yakwe.
Hakuna miracle nje ya Yesu.
Takwabe fisungusho kunse ya kwa Yesu,
Hakuna miracle nje ya parole.
takwabe fisungusho kunse ya kyebo.
Mwenye miujiza yote ni Mungu peke yake.
Umwine wafipapwa ni Lesa bunke.
Kama utachana na Mungu unapotea, na ukijiambatanisha kwa Mungu kwa unyenyekevu, Mungu abebe fasi ya kwanza, miracle iko disponible.
Nga walekana na Lesa waluba, nga waiketana na Lesa mukuikefya, Lesa zenekene yakubalilapo ifipapusho pofili.
Mungu abebe utukufu kwa hii mkutano.
Lesa asende lulumbi,
Mungu abebe heshima kwa hii mkutano.
Lesa asende mukinshi mukulukulongolongana.
Tuna reconnaître yeye ndio aliumbaka.
Twaisuminisha tewa tubumbile,
Tuna reconnaître yeye ndio na neno ya mwisho juu ya maisha yetu.
twaishiba teuri neshiwira kulekelesha.
Hata watu baseme nini, naambiaka hata mumuseme mutu, musiweke
Nangu abantu balande shani, nangu ati mwamwebo muntu mwibika point mubike virgule,
mutie virgule. Kanagonda
ati kaonda bika virgule, nakakwata sida bika virgule,
virgule. Keko na sida virgule. Bwana yake atakafukuza kwa ibu nyumba, batie virgule.
umulume ale mutamfya bika virgule,
Mutai nakaishia virgule.
indalama shapwa bika virgule,
Keko na tuberculose virgule.
kali kwata TB bika virgule,
Kanasamuka sana virgule.
kakubuka sana bika virgule.
Ubache baseme gisi banapenda.
Baleke balanda fyo balelanda
Busiku butaingia, batalala, batasaulika.
ubushiku buleila balelala balelaba
Bale banakusemaka ubambia hivi, busiku butaingia, mutalala, mutasaulika.
balaba kulanda bebe ati ubushiku buleila mulelala mulelaba.
Lakini vrai juge,
Nomba
Mungu mwenye haki, analamukaka wa mwisho.
Lesa wansambu shonse alema wa kulekelesha
Ayubu anasema mteteaji wangu atasimama wa mwisho.
ati wakunsosela aleimanino wa kulekelesha.
Mungu atachunga bamalize kusema na mavirgili yabo na mapwa virgili yabo.
Lesa lolola bapusha kulanda na mavirigili yabo na mapwe virigili yabo inshitala imanina
Saya anasimama anasema apres kugonda ninakuinua, apres kutemwa vibaya narudisha heshima yako, na anaweka pue full stop, hakuna wa kuongeza tena.
ati panuma yakonda nakwimya panuma yakukuteye miti nabosho mukinshi kabiri nabikapwe takuipeko wakulunda
Mwenyeko na pua ya mwisho mu maisha ni Mungu alikuumbaka.
uri na po yakulekelesha ni Lesa wakubumbile ukwishibe ni Lesa.
Mwenye anakujua ni Mungu. Ezekiel alijua secret ya maisha ya mtu iko mu mikono ya Mungu.
Ezekiel alishiba sekre ya bumi ili muri Lesa ewishibe
Yeye ndio anajua kwenye anatoka na hii mifupa yake, Kenya aliniletea hapa, yeye ndio anajua.
ukwafuma na mifupa yakwe icho cindetela kure ewishibe wajikuleta mwisonde ni Lesa
Mwenye alikuleta mudunia ni Mungu. Maprobleme yako kwenye natoka Mungu anajua.
amafyako yafuma Lesa naishiba nangu balande shani balenaka inshita Lesa laimanina n'amasuko yalemoneka.
Acha baseme kisi banataka, batachoka. Mesa Mungu atasimama na solution itapatikana. Kisha Mungu akasema hivi, malgré niko Mungu, ndani yako niliumba pouvoir.
Panuma Yesu alanda ati nangu ndi Lesa mukati kobe nalibika mwamaka uri na maka niko na pouvoir ya kuchanger famille yangu, ya kuchanger kanisa yangu, ya kuchanger maisha yangu.
Uko na pouvoir. Sema niko na pouvoir ya kuchanger famille yangu, ya kuchanger kanisa yangu, ya kuchanger maisha yangu. Unaona kile kinywa uko nacho, abakukiumba tu juu ya kula Thomson,
Wamuna ukanwa kwete tababu milo mlandu wa kula Thompson
abakukiumba juu ya kula samaki ya ini ni laki gani?
la rivière Luapula
Rivière Luapula. Biblia nasema tumbo ya mtu itashiba maneno ya kinywa chake.
ikipingo cha landa Akafumo ka muntu Aleikuta amalyashi ya kanwa kakwe.
Bila unaongeaka na ndio maisha utakuwa nayo.
Ifyo ulanda efyo ukaba.
Ukianza tu kusema mimi nitakufa tu mie, mimi nitakufa tu, na utakufa kweli.
Ngoja nebo ndefwa fye, ndefwa fye, nekine ulefwa, ulekuta imfwa ise.
Unaita lufu lukuye. Hapana kusema mimi ndio nilikiasindikiza bengine.
Ati nebo nishileshindikisha bambi, takuli washileshindikisha bambi.
Hakuna mwalikiasindikiza bengine. Kila mtu yuko special mura yake.
Kila muntu ali special.
Vile sura yako iko tofauti na ya mwingine, na ndio vile miracle yako iko tofauti na ya mwingine.
Filya impumi yobe naipusana nayo, efyo na fipapusho nafipusana.
Jiangalie kwanza, jiangalie.
Iloleshe ngale we mwine, iloleshe.
Unaona kisi uko mzuri?
Wamona ifyo uli musuma,
Unaona vile uko msuma sana.
wewe uko mzuri sana,
Uko wakiana.
uli musuma sana.
Mimi sema mimi najitiaka mkio.
Nebo sayi munga nailolesha mukili kalashi na naimana natampa kuitasha.
Nasimama naanza kujitapa mimi peke. Kama watu abakutapaki, jitape wewe peke.
Wabonga tabakutasha, itashe we mwine,
No stress. Jitie moyo wewe peke.
ipele amaka we mwine.
Unaimba pia bapiki bikelekele.
Waimba bwino tabale yaulo we mwine.
Jipikie bikelekele we mwenyewe. Shetani hata kutapaka hata siku moja.
Satana takakutasha ubushiku nangu bumo, ena kukunasha.
Kazi yake ni découragement. Beba likalashi tia pale.
Bule likalashi bikapo, bika maboko mu matumba.
Tia mikono muposhi. Apôtre K.
Ah, apôtre.
Mama lizala.
Ah, bamayo balifyala umwana mwaume.
Kitoto kia naume. Oh.
Ah,
Apostle.
ba apostle, ifyo mufwele fyapo, bule likalashi.
Ona tu vile unavala pale. Beba likalashi. Oh, mie doxa.
Ah, nebo dok God
God. Prophète mkubwa wa Kasenga.
Profeti mkalamba mukasenga, bamayo balifyala umulume wako mayo furaha, umukashi wandi mubomfi.
Mama lizala. Bwanake ya mama furaha. Bibi yangu mtumishi wa Mungu. Unajitia unapika matunda munyumba yako wewe peke.
Ah, wamwabonke
Hata bakuseme vibaya bure.
nangu balande fyabule.
Mungu amekuumba kwa mfano wake.
Lesa ali kubumba kuchinso chakwe ngori na meso yakulu lulumbi lwa kwa Lesa, ngori chimona chikulu lulumbi lwa kwa Lesa.
Kama uko na macho munene ni kwa utukufu ya Mungu. Kama uko na mpua ya kabambi ni kwa utukufu ya Mungu. Mungu akikuangalia anasema hii mpua hii saa ya adoration inapanukaka, inagona iko napanuka, ananiabudu na hii mpua yake.
Lesa ngakulolesha ati uyu mona isa ya kushinshimuna
Kama wao uipendi, mwenye aliniumbaka anaipenda.
wewe ngatawitemenwe uwabumbile naitemwa.
Fanya kwanza, oh haleluya.
Haleluya!
Hii mifupa inaweza kuishi.
Iyi mifupa kuti yaba no mweo,
Muulize mwenzako, hii probleme niko nayo itaisha?
aya mafya nkwete yalepwa.
Umuulize, hii crise niko nayo inaweza kuisha?
Iyi krizi nkwete kuti yapwa.
Oh haleluya. Hii kupungukiwa kiroho niko nayo inaweza kuisha?
Uku kuchepa kwa kumupashi kuti kwapwa.
Hivi mimi sikamatikaki mkanisa bien, inaweza isha?
Bushe katika muchilonganino kuti fyapwa.
Hii malali malali munyumba yangu inaweza isha?
Aya malwele mung'anda yandi kuti yapwa.
Hivi majaribu jaribu viko nanifuata binaweza kuisha?
Ifi vipunwisho kuti fyapwa.
Sema Mungu wewe peke unajua.
Lesa we mwine nawishiba.
Wewe ndio uko na point ya mwisho kwa maisha yangu.
Niwe bokwete shughuli kulekelesha ububi bwandi.
Mungu akasikia mabeka inapanda.
Lesa leumfwa amapeya yanina nga wamushinshimuna Lesa alavimba, ngafimba alepuka, ngalepuka abalole baundapwa, abaute bakakulwa.
Ukimtukuza Mungu anavimbaka. Akivimba atapasuka. Akipasuka bagonjwa banapona, benye kufungwa banafunguliwa. Sana rudishia Mungu utukufu.
Nga wamubota lulumbi Lesa leumfwa bwino.
Mungu akasikia butamu. Na Mungu kimtukuza anavulaka ile utukufu.
Lesa nga wamutukuza abula lulumbi amweba muntu sesema mukanwa kobe emuli fyonse ifyo lelanda efilekitika.
Akamwambia mwanadamu, tabiri mkinywa yako ndio muko vyote, bila utasema na ndio vile vitafanyika. Mama president wetu
Bamayo ba president besu
alilangula bitu alikuwa yauzisha.
barishite fipe barita balashitisha
Mimi namwambia nilibabrisikia tu, tuko naenda Kasenga.
n'abatu tuli mugweyo Kasenga
Dimanche mardi tuko naenda. Papa mbona siyauzisha?
yali ni pamulo pali kibiri tukayo shilashitisha
Mimi naambia uko nahangaika, confesser.
wewe landa fye
Sina mama tukapanda tukakia Lubumbashi.
Fona bamayo twani na twasa mu Lubumbashi.
Nikamwambia hivi, unaweza kuita makuta, makuta itakuya.
Namwe bati kutenda lama ndalama shileisa.
Mulimwengu wa kiroho, hata hiki kiuma kiko na masikio.
Kumupashi nangwe kikela kiri na matwi.
Makuta inasikiaka.
Indalama shilomfwa.
Yesu alisema na muti.
Yesu alilanda ni kimuti.
Akasema muti kauka.
Wa kimuti uma.
Muti kasema vos ordres.
Ati nasuminisha.
Na ikakauka.
Yauma.
Punda alisemaka wakati ya Balamu.
Isaya kwa Balamu impunda yalilanda.
Punda anamwambia Balamu, vie unanipika pika sana.
Mpunda amwe Balamu. Wabo wanguma sana mkalamba.
Aoni venye biko mbele.
Taumona fili kuntanshi.
Punda ikasema, ni kusema mulimwengu wa kiroho malali inasikiaka, Kristo inasikiaka, makuta inasikiaka.
Impunda yalanda ati. Egoti kumupashi. Amalole yalomfwa. Kristo ilomfwa. Indalama shilomfwa.
Makuta bailombake, makuta banakomandaka.
Indalama tabashilomba. Imbala shikuta.
Nikamwambia komande transport.
Ati commande transport.
Mimi naenda wana mama pasta nibaone Kasenga.
Na ya. Mwabona mama pasta mimi mwana ukasenga.
Kufika asubuhi anaambia papa, nilikomande mimi napata transport na niko nakuya na mama pasta.
Kufika kumakia. Anje watu batata. Na recommende na kwa transport. Ndemo kuisa na mama pasta.
Unahangaikia nini?
Nishura kyurila.
Mkinywa yako muko vyote.
Mukero kwa muri fyonse.
Wewe peke uko profeti wa maisha yako.
Wamwe no professor.
Inalomba tu kukomande.
Kifile wa commande.
Bila utasema ndio bila vitatokea.
Ifyo lelanda efile kitika.
Usitikake defete hata siku moja.
Wisuminisha kupona nangu bushiku bumo.
Hata mtu anakupiga kofi unaanguka.
Nangu muntu akuma wapona.
Lamuka mwambie bongo huyanifaa kitu.
Ataula mpanga kantu.
Chunga sasa nikuoneshe.
Lolela nkusonte.
Hata ni vya kweli unagonda.
Nangu na wonda.
Usikonfese.
Wewe wilanda.
Hata uko mu crise.
Nangu ni mkrizi.
Usikonfese ile crise.
Wilanda yo krizi.
Unajua David akukonfesa kabunene ya Goliath.
Unamushima David. Tala ndiro bukalamba bwa Goliath.
Sauli mfalme anasema kile kibwana
Sauli ifumu. Ati kile kilumendo.
basoda basa mulumendo
Abashirika. Ati ule mulumendo ule bwana.
ni kinene sana.
Kikalamba sana.
Memukinywa ya David akuitika kama Goliath iko munene.
Lolo mkano kwa David. Tasuminisha ati Goliath wakwina.
Akukonfese bunene ya Goliath.
Tala ndilo bukalamba bwa Goliath.
Acha kukonfese problem.
Leko kulanda bwafya.
Acha kukonfese crise yako.
Leko kulanda krizi yobe.
Uko profeti wa maisha yako.
Urikaza sema wabo mibobe.
David anasimama.
David aimanina.
Anasema hivi, we unakuwa na mkuki, unakuwa na mpanga.
Alane tuweb. Waisa na wazo na mupanga.
Mimi David nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi, ule Mungu ulitukana.
Nawe David. Naisa kushina. Ya mfumu. Ulesa watu kile.
Leo nitakata kichwa yako.
Ndeputula mutwe yobe.
Nitakata kichwa.
Ndeputula mutwe yobe.
Na dunia yote batajua kwamba kuna Mungu katika Israeli.
Nesondo lyonse. Bale ati kurilesa ku Israel.